Of Kenya to respect you. Heshima itakuja vile unakuja. Ukikuja vibaya, sisi tunakuokota, hatuwezi kukubembeleza. Unabembeleza kwani wewe ni nani? Kama kazi yako ni kuchochea fitina na uchochezi katika taifa letu, utapatana na sisi. Na wewe nikuambie, jana nimesikia unasema ati kuna watu wanataka kuvunja chama yako. Nani atavunja chama yako wewe? Na unajua vizuri wewe mwenyewe hauna bahati na machama. Rais Moi alikuachia chama ya KANU, the biggest political party in Kenya, ukavunja mpaka ikaisha. William Ruto alikujengea Jubilee. By 2017 it was the largest political party ever assembled in Kenya. Kufikia 2022 ulikuwa umeua mpaka imeisha. Wewe mwenyewe ndio unavunja machama chako, hasababu kwa kichwa yako imejaa kasumba na fitina. Kwa hivyo wachana na sisi na hiyo maneno yote. Bas, kwa hayo yote, sababu tunataka tusonge vizuri, nataka sasa nichukue fursa hii nimkaribishe gavana wa jimbo hili Paul Otuoma.
Haya, kuya bindu.
Wekee kuria vindu, tutapeana baadaye.
Haya, tuendelee. Ebindu bukhoye pangalia. Kuye bindu. Kuye bindu bikhuye pangalia. Kuye bindu. Kuye bindu bikhole pangalia. Kuye bindu. Kuye bindu bikhole pangalia. Kuye bindu. Kuye haya. Nabubu. Ah, mtasukumana. Haya, tosha. Haya, asante, asante. Haya, asante. Haya, imetosha. Haya, wamama oye! Butula oye! Mbwekse, mbwekse, mbwekse. Mnaijua hiyo? Asanteni sana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika wetu, wageni wetu wote ambao wamekuja. Mheshimiwa Oyula, wacha nitoe shukrani sana kwa ile mipango mumeweka kuweza kuinua wamama wetu. Leo tumekuja hapa siku ya furaha na kuinua wamama. So ile mambo imekuja hapa ni harambee na tutaendelea. Lazima tutainua wamama. Ah, siwezi. Sisi tutaendelea kuinua wamama. Tumeelewana hiyo? Nyinyi muache kelele. Sisi tutaendelea kufanya vile tunainua wamama. Na vile wamezungumza hapa. Sisi tunataka kutoa shukrani sana kwa serikali ya William Samoei Ruto. Kukiona hapa vile mumeelezwa. Nafikiria Wanjala alizungumza hapa. Akawaambia viongozi wenyu sio wajinga kujua kwamba nchi inaendelea wapi. Na ndio tumesema hapa Busia sisi tutakuwa kwa broad based government. Wengi hapa mnajua tulikuwa wafuasi wa Raila. Lakini Raila akasema tushikane na Ruto tuweze kufanya kazi. So ile mambo mumesikia hapa bila mimi kurudia. Mumesikia kuna barabara ya kutoka Budalangi kwenda paka Nasewa. Kuna barabara ya kutoka hapa Butula kwenda paka Nambale paka Kocholia. Mnanielewa? Abo munekane nabo esokoni nga mama nyayo sibechanga ne bindu kidogo kidogo. Bakosanga musokoni. Oh. Mwelewane. Sasa mbura bati ni mwibi wesimu. Ebere simu ya umundu soka bangangane. Kuri kuelewana. Sisi tunasema ile maendeleo ambayo Ruto ametuletea tulikuwa tujawahi kuona zaidi ya miaka 60. Sisi tulikuwa tumebaguliwa kwamba kule Busia hakuna kitu. Barabara zetu wengi mnajua zimekuwa za matope. Vijana wetu kupata kazi imekuwa shida. So kwa sasa sisi tunasema vile Mheshimiwa Ruto kazi ametupangia, SGR inakuja, gari ya moshi inakuja paka hapa Nasewa paka Malaba, manyumba zimejengwa, hiyo mambo yote, maji tuliletewa na bado anaendelea kutufanyia.
Sasa amefanya makosa gani? Iko makosa Ruto amefanya kwa kusema kwamba aunganishe Kenya mzima? Iko watu walikuwa wanajua ati iko hakuna community ingine ati inaweza kushika finance docket. Unakumbuka mtu akisema ati watu wengine hata hawezi kuwa waziri ya finance, ati hawezi kuwa PS ya finance. Sasa Ruto amepanua, amesema Wakenya wote wapate nafasi, lakini hapa sisi tunasemanga aje? Sevulanda mukwanenyu. Ukiangalia mtu kama Uhuru, mimi namheshimu, lakini Waluhya tunasema sevulanda mukwane nyuma otanie changa husani waliraho sibabolanga bario. Sasa Uhuru mlimpatia miaka yake 10, si anafaa kuwa.